Yeye Godi anapiga kelele, anipe nchi moja duniani. Kama kuna nchi kuna ligi, mdhamini mmoja anadhamini vilabu viwili. Twende Uingereza, Standard Chartered iko Liverpool. Kuna timu nyingine inadhaminiwa Standard Chartered. Fly Emirates yuko Arsenal, nitajie timu nyingine Uingereza. Aston Pay, Wolves United ipo. Umeelewa? No data no right to speak. Anaweza kuongea hivi Godi? Kiingereza chenyewe hajui, maskini ya Mungu. Kwa hiyo asitake kuuchokoza huu mdomo, huu mdomo ni hatari. Na ndio maana alishindwa kuongea na mimi, alimleta Lina. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mpira, utani wa Simba na Yanga ndivyo ulivyo. Usitake kumtia mwenzio kwenye matatizo kwa sababu ya utani wa Simba na Yanga. Swala la Mchome tumeliongea kwa sababu Mchome yeye ni Simba, anavaa jezi ya Simba hapo anaendelea kuitukana Simba. Pamoja na Simba marekebisho yote aliyofanya ya kusajili, ya uongozi, bado still anaendelea kuitukana Simba. Anaingia mpaka kwenye biashara za bosi wetu za jezi. Lakini sio kama angevaa jezi ya Yanga mimi ningemgusa, mimi nisingemgusa. Watu wa Simba sio wanasema jezi za Yanga vitenge. Na watu wa Yanga sio wanasema jezi za Simba zimeandikwa sana. Uzuri wake quality wanaijua kwamba quality ya jezi ya Simba ni bora, isipokuwa neno Sanda. Sasa Sanda ni jina la mtu. Mimi nitakumind. Umeelewa?
Hawezi
Sisi ndio wakubwa barani Afrika, wewe utake usitake, sisi ndio wakubwa. Zikitajwa timu 8 bora, sio tumo, wewe umo. Timu 10 umo. Na ukitaka kujua wewe ni mdogo, mbona wewe sasa hivi mashindano ya kimataifa mmeanza, mnacheza, si hatuchezi, wewe jiulize. Kwa nini Simba haichezi? Simba haichezi maana yake Simba ni mkubwa, yuko na wakubwa wenzio wanasubiri. Wanasubiri vidagaa vya mchele hivi vianze kukukuruka kukuruka vika mafuta akishapata moto ndo mkubwa anaingia. Sasa wewe bado unajiita wewe mkubwa, wewe mdogo. Wewe ni swala. Wewe mtu kasaitwa Simba, wewe swala. Muda wote tukiamua kutafuna tunakutafuna. Ukimwona swala kama wa Simba unajua kuna njama imefanyika. Labda swala kakimbia kakimbia, kaona mtu umekaa kipanda hivi anapenya pale. Simba akiingia ananasa. Au bahati mbaya katika kukuruka pembe lile limemuingia Simba. Lakini sio swala atafanya njama, atafanya eti atumie nguvu au akili ya kumua Simba. Hicho kitu hakipo. Simba ndo ana uwezo wa kumuunda swala anavyotaka. Simba ana uwezo wa kumuua nyati anavyotaka. Lakini sio swala. Swala hana uwezo wa kumuua Simba. Kwa hiyo amebahatisha. Hiyo nje ndani alo. Tunampa hongera, asubirie. Anywe mtori nyama atazikuta chini. Simba hii. Simba hii mfano ameuona juzi. Wachezaji wake mpaka wanafanya kuinuliwa, Aziz Ki anafanya kuinuliwa. Na ushahidi kauona mchezaji wake kaja kuangalia timu inayocheza mpira bora Tanzania.
Aziz Ki
Aziz Ki si amekuja bana. Kwani mechi zingine hakuziona, kaja kuangalia Simba. Anajua anaenda kuangalia burudani, kuna vitu anakuja kujifunza kwa Wesu wa Wesu. Kaja kuchukua vitu
Kutoka kwa mwamba.
kutoka kwa mwamba Wesu wa Wesu, ameiona chuma ile. Na vitu tunavyoongea vina ushahidi. Na sio matokeo tu. Ili swala la udhamini limetueffect mpaka kwenye usajili. Na niliongea kabla, mimi naongea vitu havijatokea, mimi ni Greek seer. Ni mtu mwenye maono. Jamani, ili swala sio matokeo, hata kwenye usajili litatusumbua. Na waambia, kwa nini mimi nawaambia wao? Mimi nawaambia uongozi wangu. Wewe na wauma nini? Mpaka wanakuja, oh, tulimsaidia, tumemtoa polisi. Ah, umenisaidia. Kwa hiyo watu wote waliochukuliwa zamani waliotolewa polisi wasimangwe. Sisi hapa Karume kuna watu wa Yanga wengi. Sasa wao wanasema umenitoa mimi polisi. Sisi kuna watu wa Yanga hapa tumewatibia. Na wana Simba ndo tunaongoza kwa kutoa michango hapa Karume. Walikuwa wanahitaji wafe, tumewatibia, wamefanywa mpaka operation. Kuna mtu wa Yanga tulimchangia mpaka 700,000, tumemfanyia upasuaji hapo. Sasa mimi nisemeje? Na mimi ndo mwenyekiti wa nini wa muda wote wa watu wa Karume, sio Simba tu. Mimi hadi watu wa Karume wote wananiheshimu. Michango yote mimi ndo naiendesha na ndo ianzisha na ndo kana na ndio na watu wa Yanga tushawatibu chungu mzima. Sasa tuwasimame. Sisi tumewasaidia mangapi? Wewe ukipiga kelele umemsaidia GB 64. Wao walihitaji malipo. Sasa malipo hayapatikani. Wao walitaka malipo, mimi ni amia Yanga. Ili wakapate msemaji mzuri mzuri mwenye hamasa ya kuwaunganisha watu wa Yanga. Ndio walikuwa wanamtaka GB. Ali kamwe hawezi ile kazi.
Si ameenda Meja.
Wapi? Sasa Meja anajua kuongea. Meja anajua kuongea nini? Meja kwanza alikuwa Yanga, sio Simba yule. Hakuna mwana Simba anaweza kama Simba. Wala mwana Yanga anaweza kama Yanga. Ukiona hivyo ana maslahi, labda anaenda kulipwa mshahara. Lakini hakuna kitu kama hicho. Kwa maisha kusimangana sio mazuri. Sisi ni vijana, kuna maisha baada ya mpira. Tutakutana hapa, tutakutana pale.
Alafu yeye ni mshamba tukatoka kwao gani huyu? Mimi ni mtoto wa Dar es Salaam, unaweza ukashangaa siku ukaja kupanga kwenye nyumba yetu. Sisi tuna manyumba chungu mzima hapa. Hilo alitambue. Kwa sababu mimi najua mpaka sasa hivi anaishi kwenye nyumba za kupanga. Unaelewa? Kwa hiyo maisha ya Simba na Yanga yako hivi. Simba na Yanga ni maisha ya